Wangapi wanafahamu kichwa cha somo cha siku ya leo? Wangapi wanakifahamu? Kichwa cha somo cha siku ya leo kinasema teso lisilokoma. Teso lisilokoma. Baba, katika jina la Yesu, siku hii ya leo watoto wako tuko tayari kulisikia neno lako. Ukafungue fahamu zetu, ukafungue akili zetu katika kile ambacho Mungu umekiandaa siku hii ya leo, kikawe na uhalisia kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Somo letu linaitwa teso lisilokoma, au kwa wingi mateso yasiyokoma. Kuna wakati ambao adui anapenda sana kile tunachokipitia kiendelee kukaa kwenye maisha yetu. Na hii ndio tabia yake. Kila wakati anapenda sana kile ambacho tunakipitia kiendelee kuwa ndio kawaida ya maisha yetu. Yaani kama jana ulikosa hela, anatamani na kesho tena uendelee kukosa hela. Kama jana ulikosa kitu fulani, anatamani na kesho iwe ni vile vile. Tena anatamani kesho yake iwe ni zaidi. Anatamani kesho yake yani leo kwa mfano anajiuliza, kwa nini amewezaje kuja kanisani? Imekuwaje na mume wake hawajagombana, alafu mume wake akamzuia kuja kanisani? Yaani imekuwaje mpaka amepata nauli ya kuja kanisani? Imekuwaje mpaka amepata sadaka? Kwa anajiuliza, anasema no. Lakini Mungu akiliachia neno kama hili, lengo lake la kwanza ni kuhakikisha anayakomesha haya mateso. Lengo lake la kwanza ni kuhakikisha kwamba chochote ambacho kilikuwa kimekaa na kinajirudia kisipate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 7.
Kitabu cha
Nahumu sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Biblia inasema mstari wa 7, Bwana ni mwema. Biblia inasema Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake, na kuwafuatia adui zake hata gizani. Mstari wa 9 anasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Naomba tusome wote mstari wa 9.
Nawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili.
Kwa kitu cha kwanza ambacho Nahumu anatuonyesha au Mungu anatuonyesha kwamba kuna uwezekano mateso kuwa yanarudi mara ya pili. Anasema haya mateso hayatarudi mara ya pili. Ina maana wakati Nahumu anaanza, anawaangalia wale watu kama nabii. Mungu anamwambia ile neno. Kama kuhani alikuwa tayari ameshaona yale mateso, akaona no, huyu mtu jana alikuwa na hii changamoto, lakini leo bado ana hii changamoto. Huyu mtu juzi alikuwa na hii changamoto, lakini leo tena hii changamoto. Kwa hiyo Mungu anakuja anawaambia kwamba mnawaza nini juu ya Bwana? Kwa sababu yeye atakomesha kabisa. Alafu anasema hayatarudi mara ya pili. Kwa kumbe kuna wakati alikuwa akikomesha waga anarudi mara ya pili. Kumbe kuna wakati Mungu alikuwa akiwapa promotion, adui tena anatafuta mlango mwingine wa kurudisha mateso. Kwa hiyo though huyu mtu atakuwa na promotion, ila kuna mateso atayarudisha mengine. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa na hii ndoa, lakini kuna huzuni ataiweka. Kwa hiyo itaonekana kama amepata ndoa, lakini kuna mateso yatakuwepo. Sasa Mungu anazungumza, anasema hivi, haya mateso hayatarudi mara ya pili.
Siku hii leo natamka katika jina la Yesu, hakuna mateso yatakayorudi mara ya pili. Siku hii leo natamka katika jina la Yesu, hakuna changamoto itakayorudi mara ya pili, katika jina la Yesu Kristo. Mungu anazungumza, anawaambia kwamba nataka muwaze tofauti kwenye maisha yenu, kwa sababu ile changamoto mliokuwa nayo ambayo kila wakati ilikuwa inarudi, sasa hivi haitarudi tena.
Amen.
Sasa nataka tukaangalie adui huwa anafanya vitu gani ili akitaka kurudisha au kuendeleza changamoto kwa mtu. Adui huwa anafanya nini? Maanake tukijua ila yake ni rahisi kujua namna ya kutoka. Tukijua namna ambavyo anafanya kazi ni rahisi sana kujua kwamba okay, kumbe hivi ndivyo ambavyo anafanya kazi. Sasa sisi tunaweza tukatoka. Naomba tusome Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza inasema, na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu ajifukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu, anawafukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Wanaofukiza. Yes, hapo hapo. Sasa kitu ambacho anaongea, kulikuwa kuna mfalme mmoja anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu ni mfalme ambaye alipewa ufalme baada ya mtoto wa Suleman kushindwa. Kwa hiyo ufalme ukagawanywa mara mbili. Akapewa mtu wa kwanza anaitwa Yeroboamu, alafu mtu wa pili anaitwa Yeroboamu. Sasa nataka tumwangalie huyu ambaye alikuwa ni mjakazi, akapewa ufalme. Huyu mjakazi alipopewa ufalme, kilichofanyika akaona kwamba ufalme unaweza ukatolewa mikononi mwake ukarudishwa kwa mmiliki wake ambaye alikuwa ni mtoto wa Suleiman. Alichoamua kukifanya, akaamua kwenda kuabudu miungu mingine ili kuhakikisha kwamba ufalme haurudi tena kwa mtoto wa Suleiman. Kwa akaenda kuabudu miungu mingine. Sasa alivyoenda, nataka tuanze kuangalia hapa. Alivyoenda kuabudu miungu mingine, Mungu akakasirika. Mungu alivyokasirika, kwa sababu ni Mungu aliyempa ufalme, kwa sababu ya ile dhambi ya Suleiman iliyofanyika ya kuoa wanawake wengi wa miungu mingi, wa nchi zingine, na wakasababisha kwamba hawa watu wakawa wanaabudu miungu mingine. Mungu akiachia laana, akaugawanya ufalme mara mbili. Sasa na huyu Yeroboamu ambaye Mungu alimwamini akampa ufalme, na yeye akatoka tena akaabudu miungu mingine. Mungu akamtuma nabii. Biblia inaanza kusema kuanzia mstari wa kwanza kwamba Mungu akamtuma nabii kutoka Yuda. Biblia inasema Mungu alimtuma nabii kwa neno la Bwana. Alipomtuma nabii, huyu nabii hakwenda kwa Yeroboamu, lakini huyu nabii alienda kwenye madhabahu. Naomba turudie mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza. Na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli, naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba.
Endelea mstari wa pili.
Mstari wa pili. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, Ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu, anaofukiza uvumba juu yako.
Sasa huyu nabii kutoka Yuda alivyotoka hakwenda kwa Yeroboamu, alienda kwenye madhabahu. Nataka tuandike kitu cha kwanza. Ili mateso yaendelezwe kwenye maisha ya mtu, shetani anatengeneza madhabahu. Na akishaweka madhabahu, anahakikisha kwamba katika familia au katika maisha ya yule mtu atakuwa anapitia kwenye ile madhabahu. Hichi ni kitu cha kwanza ambacho shetani akitaka kuendeleza mateso kwa mtu, anajenga madhabahu. Kwa hiyo kama ni kwenye familia, anahakikisha kwamba kwenye hii familia kutakuwa kuna madhabahu fulani ipo. Kazi ya ile madhabahu ni kuyaendeleza yale mateso. Mtu wa Mungu anatumwa, hakutumwa kwa Yeroboamu, alitumwa kwenye madhabahu. Maana yake alitumwa kwenye chanzo cha kwanza cha kuendeleza yale mateso. Anasema akatoka Yuda kwa neno la Bwana akaenda Betheli. Alivyoenda Betheli, alimkuta Yeroboamu anafukiza pale uvumba, lakini hakudili naye, akaingia kwenye madhabahu. Maana yake madhabahu ilikuwa ni chanzo cha huyu mtu kuendelea kutenda kile anachokitenda. Naomba viti viwili. Tamani nionyeshe mfano mmoja. Naomba viti viwili. Viweke hapa viti viwili. Naomba watu kama watano haraka haraka. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Ukishajua mbinu ambayo shetani anaitumia, ni rahisi sana kuweza kushinda. Nataka mtu mmoja akae pale mwisho. Kaa hapo mwisho. Alafu nahitaji watu wawili hapa. Watu wawili hapa. Alafu naomba mtu mmoja njoo. Simama. Nataka nionyeshe kitu kimoja. Sasa nyinyi mnaweza mkakaa, nafikiri. Asante sana. Sasa kitu cha kwanza tumesema ni madhabahu. Tuassume hizi ni madhabahu mbili. Labda moja ni ya Mungu, moja sio ya Mungu. Alafu nataka tuangalie, tuone hii kama ni kazi yako. Nataka uassume hii ni kazi yako au ni biashara yako. Sasa hawa ni watu wawili. Kitu cha kwanza ambacho shetani atakuwa anafanya, atakuwa anaweka madhabahu. Na hii anafanya shetani au Mungu. Ndio maana nimeweka hapa. Hapa kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya. Kwa hiyo kinachofanyika, kitu cha kwanza, ili aweke kitu kiwe na mwendelezo, ataweka madhabahu. Kitu cha pili, ataweka kuhani. Sasa huyu ni kuhani. Hichi ni kitu cha pili ambacho akitaka kuendeleza mateso popote, waga anaweka kuhani. Kwa hiyo kama kwenye kazi kuna mtu tu atamweka pale ambaye atahakikisha haupati promotion. Kwa yule ni kuhani wake, akimweka atahakikisha anakumonitor wewe kile ambacho Mungu anataka akupe, hakupi. Sasa nataka huyu kuhani, kazi ya kuhani anakuwa anawaelekeza hawa cha kufanya. Sasa hii ni madhabahu. Kwenye madhabahu ni mahali ambako ufalme wa giza na ufalme wa nuru unakutana. Sasa huyu kuhani anawaelekeza waje madhabahuni. Wakija madhabahuni hapa wanainua ibada. Wakiinua ibada, wanatoka hawa watu wanaelekea kwenye kazi yao au kwenye biashara. Kwa hiyo hao watu wakitoka wakiwa kwenye biashara, kitakacho respond kwenye kazi kwenye biashara ni kile walichokipata madhabahuni. Tumezungumza vitu viwili. Kitu cha tatu ni neno. Ili adui aendeleze mateso, kuna neno huwaga analiachilia kila wakati ili yale mateso yaendelee. Sasa nataka huyu kuhani, huyu ni kuhani wetu kwa siku ya leo. Nataka awaelekeze hawa watu. Hawa ni wako sasa, wanafika. Kwa hiyo huyu atamwelekeza wa kwanza achukue karatasi moja aende pale. Kwa hiyo hii karatasi ni neno. Kwa hiyo huyu anatoka na neno anaenda kwenye biashara yake. Ana neno fulani ambalo ametoka nalo kwenye madhabahu. Anatoka anaenda nalo kwenye biashara yake. Sasa atakapotoka kwenye biashara yake, nataka hii ni kama biashara. Nataka biashara iseme. Chukua mic. Nataka biashara iseme imepokea neno gani. Kwa sababu biashara itarespond kutokana na neno ambalo limetoka madhabahuni. Kwa ni waelekeze. Anza kumwelekeza wa kwanza. So huyu ni kuhani anafanya kazi yake. So huyu anatoka sasa anaenda kwenye biashara.
Huyu wa pili, kuhani amemuelekeza, hii ni madhabahu, ametoka anaenda naye kwenye kazi. Sasa huyu anafika, kile alichokipokea kwenye madhabahu anakabidhi biashara. Aya, ikabidhi biashara yako. Sasa biashara tuambie umepokea nini?
Biashara imepokea kibali.
Biashara imepokea nini? Kibali. Biashara imepokea nini? Ina maana wakati huyu anaingia kwenye ibada, kuna madhabahu ameiinua na alikuwa na kuhani, akatoka akapewa neno. Ina maana kuna baraka inaendelea. Sasa ina maana huyu akitoka tena atarudi, ndio itakuwa ni shejo yake ya kila siku, atarudi tena kwa kuhani. Kwa hiyo tena atakuwa anamuelekeza. Sasa nataka urudi. Kwa atakuwa anamuelekeza. Sasa nataka huyu aseme kitu gani amekipeleka kwenye kazi yake.
Alicholeta kwenye madhabahu huku ni kwenye mafanikio ni mafarakano.
Ameleta nini?
Mafarakano.
Kwa hiyo huyu ametoka kwenye madhabahu, lakini alichokipeleka kwenye kazi yake ni mafarakano. Sasa anashangaa, kwa nini kila siku mimi nafarakana na bosi wangu? Kumbe yeye wakati anafika anaanza, sio hii yeye ndo alikuwa anaabudu hii miungu, ila kuna katika familia yake kuna wengine walikuwa wanaabudu. Kwa sasa nataka mtu mwingine mmoja. Sasa tuashumu huyu mmoja ni wa madhabahu ya Mungu, huyu mmoja ni wa madhabahu ya giza. Kwa kinachofanyika, yule mwenye nguvu kwenye damu ya huyu ndio atakayekuwa anamuelekeza. Sasa tuashumu kwamba huyu anamtumikia Mungu na yuko tayari kabisa kuendana na vitu vya kimungu, ila mwenye nguvu ndio anayefanya kazi. Rudi pale. Sasa hawa ni makuhani wawili. Hawa makuhani kazi yao wanawaelekeza hawa. Sasa nataka tena, huyu alikuwa na kibali, lakini sasa hivi tunataka asiwe na kibali, awe na kitu kingine. Sasa madhabahu iliyopata nguvu kwa huyu sio tena ya Mungu, ni madhabahu nyingine ambayo ipo kwenye damu yake, ndio ikapata nguvu ya kutawala. Kuhani mwelekeze cha kufanya. Kwa hiyo kuhani anatoka anamuelekeza. Kuhani anatoka anamuelekeza. Sasa huyu anarudi, kwa sababu madhabahu yenye nguvu kwenye maisha yake ni madhabahu ambayo ilikuwa inaabudiwa kabla ya yeye kuanza kuja kuabudu. Sasa anatoka anaelekea kwenye kazi. Mpe, ipe hiyo kazi. Tuone kazi imepokea nini.
Kazi imepokea mauti.
Kazi imepokea nini? Kazi imepokea nini? Kwa hiyo ina maana kila wakati atakuwa anaenda kufanya kazi, lakini anashangaa hii kazi napata baada ya siku mbili inakufa. Kwa nini? Japokuwa huyu mtu anakuja kanisani kumwabudu Mungu, ila madhabahu yenye nguvu ndio inayomuelekeza, ndio ambayo inaielekeza biashara yake kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo huyu mtu hatamani mauti kwenye maisha yake, ila chenye nguvu ndo kinaamua kitu gani kiende kwenye biashara. Kwa hiyo huyu alivyokuwa hapa sio kwamba ndo kaamua. Kuna kuhani amesimama hapa. Biblia inatuambia hivi, kuna mtu alikuwa anaitwa Yeroboamu. Yeye ndo alikuwa anafukiza uvumba. Sasa Yeroboamu alikuwa ni mfalme. Kwa hiyo Yeroboamu alipokuwa anafukiza uvumba, akiwa anatoka anaenda kwenye ufalme. Sasa nataka tuashumu Yeroboamu anafukiza uvumba mahali pa juu kwa nguvu za giza. Akitoka atawaelekeza nini watu wake? Sasa hawa ndio watu wake. Watu wake ni hii ndio biashara, hii ndio serikali yake. Kwa hiyo anatoka kwenye madhabahu ya Yeroboamu, anakuja kuielekeza biashara yake, au anakuja kuelekeza watu wake kwamba hivi, kwenye biashara zenu kusiwe na ongezeko, kwenye biashara zenu kubebe mauti. Hicho ndio kitu ambacho kinatoka kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kila wakati shetani anajaribu kuhakikisha kwamba ataongeza nguvu ya madhabahu yake ili ile madhabahu yake ipate nguvu ya kuhakikisha ina control matokeo ya huyu mtu. Kwa matokeo ya huyu mtu atakuwa anakontroliwa. Matokeo yake akiwa anaendeshwa automatically tayari atakuwa anaendelea kuja ibadani, lakini tayari matokeo yake kuna mahali yapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini inatokea? Kwa sababu inawezekana wenzetu wakati sisi hatujazaliwa wao walitoa sadaka nyingi sana.
Ambazo ukija kwenye damu yako au ukija kwenye maisha yako, wakati kuhani wa Mungu anasimama na huyu kuhani anasimama, uhalali unakuja kwa huyu. Huyu ndo anaanza kukuelekeza cha kufanya. Kwa hiyo cha kufanya haufanyi tena kile ambacho huyu atakuwa anakuelekeza, utakuwa unafanya huyu ambacho atakuwa anakuelekeza. Sasa hii sio physically, hii ni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kwenye ulimwengu wa roho utakuwa unakuwa guided kwamba ambacho nataka kupeleke kwenye ndoa yako ni mafarakano, ambacho nataka upeleke kwenye biashara yako ni hichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Nataka haya, naomba tukae. Na tunaendelea. Hichi ni kitu ambacho nilikuwa natamani tukione namna ambavyo adui huwa anafanya kazi. Kwa adui akiwa anafanya kazi, tumesema kitu cha kwanza, anahakikisha kuna madhabahu. Ndio maana ili Mungu aendelee kuleta aina fulani ya baraka, ili Mungu aendelee kuleta aina fulani ya mafanikio, kila wakati lazima uwe na consistency au uwe na mwendelezo wa kile unachokifanya kwa Mungu wako. Kwa hiyo unapokuwa na mwendelezo na kile unachokifanya kwa Mungu wako, kinachofanyika ni nini? Ile madhabahu sasa inakosa nguvu. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ina nguvu ya kusema kwamba hivi kwenye biashara ielekee mauti. Lakini sasa hivi kwa sababu umekuwa na mwendelezo wa ibada, tumesema shetani au Mungu akitaka kukiendeleza kitu anaweka madhabahu, anaweka neno, alafu anaweka na ibada. Kwa hiyo kila wakati Yeroboamu alikuwa anaenda kufukiza uvumba. Sasa baada ya yule mtu wa Mungu kwenda katika ile madhabahu, akatamka neno. Sasa neno alotamka akasema hivi, kwako wewe atanyanyuka mtu nani? Kuhani. Huyu kuhani atakayenyanyuka, kazi yake itakuwa anawaua wale makuhani wanaofanya watu waabudu miungu mingine. Kwa hiyo Mungu anaachilia neno, anasema no, kwako wewe atainuka mtu. Atakavyoinuka huyu mtu atakuwa na nguvu ya kuhakikisha kwamba huyu kuhani haelekezi tena watu kwenye familia yenu muende kwenye mafarakano, haelekezi tena watu kwenye familia yenu muende kwenye hasara. Kwa Mungu analiachilia neno. Atakapokuwa analiachilia neno, anahakikisha kwamba hawa watu hawataki tena kuelekea kwenye ile changamoto waliokuwa nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hichi ndicho ambacho Mungu huwa anafanya. Sasa nataka tuendelee mstari wa 4 na wa 5.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 4.
Yes.
Ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake ulionyosha ukakatika, wala hakuweza kuurudisha kwake tena.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5. Madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana.
Sasa ukisoma mstari wa 3, Biblia inasema hivi, akatoa ishara siku ile ile, akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Kwa hiyo Mungu anatoa ishara kwamba ishara ya kwamba Yosia atazaliwa ni kwamba madhabahu itapasuka. Madhabahu ikipasuka kilikuwa kina maana gani? Maana yake ile madhabahu haitakuwa na nguvu tena kwenye maisha ya watu wa Israel. Mungu anatoa ishara. Mungu anavotoa ishara, ile ishara ikafanikiwa. Ukisoma mstari wa 5 anasema madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyoitoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Kwa Mungu alikuwa anakomesha kile ambacho kilikuwa kipo katika ile madhabahu. Sasa wakati anakikomesha, kumbuka kwamba wakati anaikomesha, Yeroboamu alikuwa bado yupo na ule mfumo ulikuwa bado upo. Sasa ulipokuwa upo, kuna kitu ambacho shetani akataka kiendelee. Ilitoka ishara, ile madhabahu ikapasuka, lakini kuna kitu ambacho shetani alitaka kiendelee. Kwa hiyo ina maana wakati ile madhabahu imepasuka katika ule mji wa Betheli, ina maana kuanzia wakati ule ile madhabahu ikaanza kukosa nguvu kwa watu wa Israeli.
Katika Betheli. Sasa nataka tuone plani nyingine ambayo shetani aliifanya. Inawe madhabahu iliyopasuka ilikosa nguvu. Tulisema kwamba ili shetani alete mwendelezo, anainua madhabahu. Akiinua madhabahu, anahakikisha kwamba huyu mtu kila siku yale mateso yatakuwa ni yale yale. Wafalme wa Kwanza 16. Nataka tuone alichokifanya. Baada ya ile madhabahu kupasuka pale Betheli, kuna kitu kingine alikifanya.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa 16.
16 mstari wa 10 na mstari wa 23. Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 23.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 23. Katika mwaka wa 31 wa Asa mfalme wa Yuda, Omri alianza kutawala juu ya Israeli. Akatawala miaka 12. Akawatawala huko Tirza miaka 6.
Endelea mstari wa 24.
Mstari wa 24. Kisha akanunua kilima cha Samaria kwa Shemeri kwa talanta 2 za fedha. Akajenga juu ya kilima kile, akauita mji aliyoujenga Samaria kwa kuliandama jina lake Shemeri aliyekuwa mwenye kilima.
Mpaka mstari wa 26.
Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, akatenda maovu kuliko wote waliomtangulia. Kwa kuwa aliendelea njia yote ya Yeroboamu mwana wa Nebati na makosa yake aliyowakosesha Israeli, ili kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kwa matendo yao ya ubatili.
Ghadhibisha Sasa tunamwona ni mfalme mwingine anaitwa Omri. Huyu mfalme mwingine aliibuka katika Israel. Alivyoibuka huyu mfalme, Biblia inasema kwamba baada ya Yeroboamu kuondoka, Biblia inasema kwamba kitu cha kwanza, moja ya kitu kikubwa alichokifanya, Biblia inatuambia katika mstari wa 24 kwamba akanunua kilima cha Samaria kwa Shemeri kwa talanta 2 za fedha, akajenga juu ya kilima kile, akauita mji aliyoujenga Samaria kwa kuliandama jina lake Shemeri aliyekuwa mwenye kilima. Kwa hiyo tunaona Mungu alichokifanya, alihakikisha kwamba ile madhabahu inapasuka katika Betheli. Lakini shetani alichoamua kukifanya, alivyoinuka mfalme mwingine, akatoka akanunua eneo lingine. Anasema alivyonunua lile eneo akaliita Samaria. Lakini alipoliita Samaria akajenga mji. Kwa hiyo wafalme wote waliofuata, kuanzia aliyemfuata mtoto wake Ahabu, wote walikuwa tena hawakai kule walipokuwa wamekaa Betheli, wakawa wamehamia kwenye huu mji mpya ambao unaitwa Samaria. Walipokuwa wamehamia kwenye huu mji mpya Samaria, ina maana Mungu alienda akaiteketeza ile madhabahu kule Betheli, hawa huku wakatoka, akanunua sehemu nyingine, alafu akajenga, akainua madhabahu. Biblia inatuambia hivi, akafanya yaliyo mabaya kuliko wote waliomtangulia. Mwambie mwenzako upo. Hizi ndizo mbinu ambazo shetani wanafanya. Ukishajua hivi vitu ambavyo shetani wanafanya, ni rahisi sana kuanza kupambana, kuanza kutoka. Akatoka akanunua kilima kingine, akakiita Samaria sawa sawa na jina lake Shemeri. Sasa nataka tuone jina Omri au huyu mfalme alikuwa na maana gani? Kwa sababu kutoka Yeroboamu mpaka alipofika huyu mfalme kwa kuna wafalme wengi. Sasa kwa wafalme wengine hawakununua kile kilima na wakahamisha ile madhabahu. Kwa nini ni Omri ndo alihamisha? Sasa ukiangalia maana ya jina Omri, maana yake ni mtu anayekusanya na kuimarisha. Andika. Maana ya neno Omri ni mtu anayekusanya na kuimarisha. Kuna wakati Elisha alienda kwenye mji fulani, wale watu wa mji ule wakamwambia, huu mji huu, watu wa mji huu ni mazuri sana, ila maji yake huzama pooza. Kwa lazima ukienda kwenye mji wowote ujue hivi mji una maana gani? Una maana gani? Omri akaununua ule mji.
Kuanzia alivyoanza yeye na wengine waliomfuata wote wakawa wanaabudu miungu mingine. Kwa hiyo ule mji ukawa unawalinda watu, unawalinda watu, unawalinda watu. Huyu mtu akitaka kumwabudu Mungu anajikuta tu ametoka, anaenda kuabudu miungu mingine. Huyu mtu akitaka aseme sasa hivi kuna dhambi ninaiacha, anajikuta tu hiyo dhambi haiachi, anaendelea kuifanya. Manake alivyowekwa kwenye ile ardhi, ile ardhi ni kama inaanza kumlinda, inamzingira, inamlinda kwamba no, hichi ambacho unawaza kukifanya hautaki kukifanya. Kwa hiyo mtu anawaza kila siku aanze biashara, anashangaa anapata uzito. Kumbe tayari kuna mji umetengenezwa, na kazi ya ule mji ni kumlinda, kuhakikisha kile kitu cha kimungu hakitimii. Sasa nataka tuone kitu gani Mungu alikifanya kwenye huu mji ambako akakomesha kuanzia siku hiyo, hayakuwepo tena haya yaliyotokea. Mika sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili. Mika sura ya kwanza kuanzia mstari wa pili.
Kitabu cha Mika sura ya kwanza mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana amekuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Na hiyo milima itayeyuka chini yake, nayo mabonde yatapasuliwa, kama vile mta iliyo mbele ya moto, kama maji yaliyomwagika tena kuteremka gengeni. Kwa sababu ya kosa la Yakobo yametokea haya yote, na kwa sababu ya makosa ya nyumba ya Israeli. Nini kosa la Yakobo? Je, silo Samaria? Na nini mahali pa Yuda palipoinuka? Sipo Yerusalemu. Kwa ajili ya hayo nitafanya Samaria kuwa kama chungu katika shamba, na kama miche ya shamba la mizabibu. Nami nitayatupa mawe ya bondeni, nami nitaifunua misingi yake.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Na sanamu zake zote za kuchonga zitapondwa pondwa, na ishara zake zote zitateketezwa kwa moto. Na sanamu zake zote nitazifanya ukiwa, kwa kuwa amezikusanya kwa ujira wa kahaba, nazo zitaurudia ujira wa kahaba.
Hii ni hukumu ambayo Mungu anaieleza kwa Samaria. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho Mungu anaanza kudili nacho, ukisoma mstari wa 6, anasema hivi: kwa ajili ya hayo nitafanya Samaria kuwa kama chungu katika shamba na kama miche ya shamba la mizabibu, nami nitayatupa mawe yake kondeni, nami nitaifunua misingi yake. Kwa hiyo Mungu anaanza kutoa hukumu. Sasa huyu anayetoa hukumu ni nani? Biblia inasema kwenye mstari wa 3, anasema hivi: kwa maana angalieni, Bwana anakuja akitoka mahali pake, naye atashuka na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Kwa huu ni unabii ambao unatolewa kwa Yesu. Biblia inatuambia hivi, naye Mungu atashuka kutoka mahali pake, na akishuka atapakanyaga mahali palipoinuka. Alafu ukisoma mstari wa 6 anasema ataifunua misingi yake. Kwa hiyo anasema hivi, hiki kitu kilikuwa kinaendelea kwa muda mrefu. Ninachokitaka sasa hivi, nataka niende hadi kwenye misingi. Kwa hiyo chochote ambacho kilikuwa kinaendelea, alafu anakuja kusema hivi, nitaziteketeza kila sanamu zake. Kwa hiyo wakati ule, wakati madhabahu imepasuka, inawezekana kuna sanamu zilibaki. Mungu anakuja anasema kwenye Samaria kwamba kila kilichokuwa kimebaki naanza kukiteketeza.
Kwa hiyo Mungu anasema hivi, hakuna kitakachokuwa kimebaki. Na hii ndio sababu ya Yesu sasa kuja. Hapa anatoa unabii wa Yesu kwamba Yesu atatoka mahali pake, atashuka. Na Yesu akishuka, kazi yake atakachokuwa anakifanya, atateketeza kila sanamu, ataifunua misingi yake. Kwa sababu alikuwa anaangalia kwenye Samaria, kuna mateso kila wakati waga yanarudi kwa watu wa Samaria. Alikuwa anaangalia kwa watu wa Israeli, kuna mateso kila wakati huwa yanarudi. Anasema hapana, kwa wakati huu sitamtuma mtu, ninashuka mwenyewe. Na nikishuka mwenyewe kazi yangu, nataka kila kitu kilichokuwa kimekaa kwa muda mrefu kikome kabisa. Hii ndio kazi ya Yesu anakuja kuifanya. Mika anatoa unabii, anasema kwamba hapana, sasa hivi anashuka mwenyewe. Na akishuka mwenyewe anaihukumu Samaria, anahukumu kila aliyekuwa amesimama. Na hichi ndicho kitu ambacho Mungu anakifanya siku hii ya leo, na ndio kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya siku hii ya leo. Ina maana kama kuna mateso wao waliyatengeneza kila wakati, maanake Mungu anashuka na hukumu. Maanake ndio kazi ya Yesu ambayo amekuja kuifanya. Anasema atatoka mahali pake. Akitoka mahali pake, chochote kilichokuwa kimekaa anakiondoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanakiamini kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya? Wangapi wanakiamini kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya? Kila wakati ambako Mungu huwa anaona mateso, anatafutaga namna ya kuhakikisha yale mateso hayarudi. Kwa hiyo inawezekana wakati wewe ulimtuma nabii, na ni kweli nabii alifanya kazi yake, lakini wale waliendelea na kuyaleta yale mateso. Sasa hivi akasema hapana, simtumi tena nabii, ninashuka mwenyewe, ili nitakapokuwa nakuja mwenyewe haya mateso yasiendelee tena kwa hao watu. Kwa sababu kila wakati haya mateso yamekuwa yanaendelea, imekuwa ni kawaida, anakuja anatupa hasara, tunapata faida kidogo, kesho yake tunapata hasara. Lakini Mungu anasema hapana, hii sio ambayo mimi nimewaweka hawa watu. Sijaweka kwamba leo afaulu alafu kesho afeli. Kwa hiyo kuna wakati unashangaa, leo nimepata faida, lakini mbona kesho napata hasara? Kwa kila wakati anatafuta namna ambayo atahakikisha kwamba hasara inakaa. Lakini Mungu anapokuja kupitia Yesu anasema hapana, haya mateso hataki kukaa. Anasema hapana. Anasema kupitia Nahumu atayakomesha kabisa na hayatarudi mara ya pili. Tusimame. Tusome Isaya 53 wakati tunasimama.
Neno la Mungu linasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza, Yesu anazungumza. Anasema hakika yeye ameyachukua masikitiko yetu. Hakika yeye amezichukua fadhaa zetu. Mungu anashuka wakati ule. Alimuona huyu mtu anaitwa Omri. Alikuwa tu anatulia. Alimuona wakati ananunua ule mji, alikuwa tu ametulia. Lakini akasema hapana. Sasa hivi nilimtuma nabii katika Yuda aje Betheli. Lakini kwa hili la Samaria ambalo limefanyika, sitaki tena kumtuma nabii, nakuja mwenyewe. Manake kwa nini anakuja mwenyewe? Anataka kuhakikishia kwamba hakuna kitakachokuwa kilikuwepo kitabaki tena. Anahakikishia kwamba kama kilikuwa kuwa kinarudi, kikitoka leo kesho kinaamua kurudi, anaamua kukuhakikishia kwamba yeye amechukua. Kwa hiyo wakati watarudi kutaka kukurudishia mateso, hawatakukuta wewe, watamkuta Yesu ameyachukua mateso yako.
Amen.
Wakati wao wanataka kukurudishia huzuni, hawatakukuta wewe tena, watamkuta Yesu kwenye nafasi yako. Kwa wakati wao watakuja kazini, watasema hapana, huyu mtu tunataka tusimpe promotion. Hawatakukuta wewe, watamkuta Yesu. Kwa sababu sasa hivi wakati ule nabii alikuja akatoa neno akaondoka. Ila sasa hivi Yesu akija kwenye maisha yako haondoki. Yule nabii tu alitoa neno alafu akaondoka. Ila sasa hivi kamleta Yesu. Yesu akija kwenye maisha yako yeye haondoki. Kwa hiyo wakati ambako wataamua tena kufanya mbinu nyingine, Yesu ana rise, anasema hapana. Anasema hapana, hiki hakiwezi kuwa. Anasema hapana, yeye haiwezi kuwa. Hiki sio kwa ajili ya wanangu. Hapana. Hii changamoto sio kwa ajili ya wanangu. Kwa hiyo hata wewe ukiwa na ufahamu wako leo, unaweza kutengeneza ufahamu. Popote ambako watatamani kunirudishia ile changamoto, akilini mwako cha kwanza nasema hapana, hii changamoto sio ya kwangu. Kwa sababu kuna wakati anaweza akajaribu, unaweza kujiambia no, this challenge sio ya kwangu. Hii hali sio ya kwangu. Inawezekana wakati ule ulikuwa huna cha kufanya, ila sasa hivi una cha kufanya. Una jina lake, alafu una damu yake. Kwa wakati huo utajaribu tena kurise kusema hapana, tumrudishie hii changamoto. Wewe unakuja unasema no, I have the blood. Na hii damu. Hii damu inanena mema kuliko ya Habili. Inawezekana wakati ule alinirudishia changamoto, ila sasa hivi hawezi tena kurudishia hii changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia kuomba. Tunaingia kuomba. Tamani imani yako iwe kubwa kwa Yesu. Biblia inasema hivi, Yesu alishuka kutoka mahali pake. Hakushuka kwa ajili ya Samaria, alishuka kwa ajili ya aliyeko ndani ya Samaria. Yesu akishuka hashuki kwa ajili ya Mwanza, anashuka kwa ajili ya huyu ambaye yuko Mwanza. Kwa Yesu sasa hivi anapokuja haji kwa ajili ya Mwanza. Kwa hiyo sasa hivi Yesu atakapokuwa anashuka hapa, hashuki kwa ajili yetu, anashuka kwa ajili yako. Yaani hashuki kwa ajili ya wote, anashuka kwa ajili yangu mimi. Yaani wewe unasema hivi, Yesu akishuka sasa hivi anashuka kwa ajili yangu mimi. Kwa sababu atakapokuwa anashuka kusolve changamoto ya huyu, sio sawa sawa atakapokuwa anashuka kusolve changamoto ya huyu. Anza kumueleza. Oh, anza kumueleza. Anza kumueleza kile ambacho unatamani afanye. Anza kumueleza zaidi kwamba kitu gani unatamani damu yake ikaanze kufanya kwenye maisha yako. Kitu gani unatamani damu yake ikaanze kufanya kwenye maisha yako? Kitu gani unatamani uvuke? Inawezekana kilikaa kwa muda mrefu, lakini this is the moment ambayo Yesu anasema ninahitaji kukikomesha. Inawezekana kuna kiwango hauvuki kila siku, lakini ni wakati ambao anasema anataka kukomesha kabisa. Huu ni wakati ambao anasema ninakomesha kabisa hayo mateso. Huu ni wakati, mwambie. Maana naona damu inaanza kupita. I see the blood is flowing. Damu inaanza kupita, mwambie. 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 Mwambie naona damu inaanza kupita. Damu inaanza kupita, mwambie. Mwambie kitu gani unakitamani siku hii ya leo. Mwambie kitu gani unakitamani. Bado dakika moja, mwambie. Mwambie hichi kiwango sio cha kwangu. Kila wakati tunazuiliwa kwenye hiki kiwango. Inawezekana kweli unaiona faida, ila sio kiwango ambacho Mungu amekuwekea. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu zaidi. Anakusikia. Kabla hajaanza kupita anahitaji kukusikia wewe. Kabla hajaanza kupita anahitaji kukusikia. Anahitaji kukusikia zaidi. Anahitaji kukusikia zaidi. Anahitaji kukusikia zaidi. Mwambie. Mwambie ni mahali gani unatamani ya intervene kwenye maisha yako? Ni wapi unatamani ya intervene siku hii ya leo? Ni wapi unatamani aingilie kati? Ni wapi unatamani mkono wake sasa uonekane?
Ni wapi unatamani kile ambacho kilikuwa ni kigumu sasa kiweze kuwa mwisho? Mwambie. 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 Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. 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 Siku ya leo, Yesu Kristo, ninakuamini kwa upya kwenye maisha yangu. Sema leo, ninakuamini kwa upya katika maisha yangu. Sema siku ya leo, ninauamini mkono wako kwenye maisha yangu. Sema siku ya leo, ni kweli kabisa, ile madhabahu iliinuliwa kiuhalali. Sema ni kweli kabisa, ile madhabahu iliinuliwa kiuhalali. Ile madhabahu iliinuliwa kiuhalali, kiuhalali, ili mimi nikae kwenye mateso, ili nikae kwenye kiwango kimoja kwa muda mrefu, ili hii changamoto isifike mwisho. Sema leo ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Sema ninaomba toba kwa damu ya Yesu juu ya ile madhabahu katika upande wa baba yangu iliyokaa kwa muda mrefu, inayotumia uchawi. Sema ile madhabahu inayotumia uchawi upande wa baba yangu ambayo inaweka mateso kwenye maisha yangu. Sema ile madhabahu ya upande wa baba yangu inayotumia uchawi, ule uchawi unakaa kuyaleta mateso kwenye kazi yangu. Sema ninaomba toba leo kwa damu ya Yesu. Sema ninaomba toba leo kwa damu ya Yesu. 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 Ninaomba toba leo kwa damu ya Yesu juu ya ile madhabahu iliyoinuliwa juu ya baba yangu, kwenye upande wa baba yangu ya kichawi, inayosimama kunipinga ongezeko langu, inayosimama kupinga ongezeko langu. Sema kwa damu ya Yesu leo naipeleka damu, naipeleka damu, naipeleka damu, naipeleka damu, naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu, naipeleka damu ya Yesu juu ya ile madhabahu iliyoinuliwa inayonipeleka kwenye mauti, inayonipeleka kwenye kushindwa. Sema leo nainua damu ya Yesu, nainua damu ya Yesu, nainua damu ya Yesu, nainua damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu ikapige kelele juu ya ile madhabahu. Sema ile siku, sema ile siku yule nabii alienda akapiga yeye kelele, lakini leo ni damu yako ambayo inaenda na kupiga kelele juu ya ile madhabahu. Sema leo ni damu yako inaenda, leo ni damu yako inaenda kupiga kelele juu ya ile madhabahu. Sema leo ni damu yako inaenda, leo ni damu yako inaenda, leo ni damu yako inaenda, leo damu yako inaenda. Ikapige kelele sasa, ikapige kelele. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, ikapige kelele sasa. Peleka hiyo damu ikapige kelele pale ambako wao waliinuka. Peleka damu ikapige kelele, peleka hiyo damu, peleka damu ikapige kelele. Sema hii damu iende ikapige kelele, ikapige kelele pale ambako kila wakati wanayarudisha haya mateso. Peleka hiyo damu ikapige kelele. Damu ya Yesu leo iende, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, ikapige kelele sasa, ikapige kelele sasa, ikapige kelele sasa, ikapige kelele, ikapige kelele, ikapige kelele, ikapige kelele. Damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende. Peleka upande wa baba, peleka upande wa baba. Damu ya Yesu ikapige kelele, ikapige kelele, ikapige kelele, ikapige kelele sasa. Ipeleke hiyo damu, ipeleke hiyo damu, peleka Hiyo damu. Oh, inaenda zaidi, inaenda zaidi, inaenda zaidi hiyo damu, inaenda zaidi hiyo damu, inaanza kupiga kelele. Kuna watu wanaanza kutoka, hiyo damu inaenda inapiga kelele. Kuna watu wanaanza kutoka. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Tayari kuna watu wanaanza kuachiliwa, tayari kuna watu wanaanza kuachiliwa, tayari kuna watu wanaanza kuachiliwa, kuna watu wanaanza kuachiliwa, kuna watu wanaanza kuachiliwa, kuna watu wanaanza kuachiliwa, wanatoka, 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 wanatoka. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka zaidi hiyo damu. Ndivyo ambavyo inaingia kukutoa, ndivyo ambavyo inaingia kukutoa, ndivyo ambavyo inaingia kukutoa. Hayo mateso hayataki tena kurudi. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu ya Yesu, peleka hiyo damu sasa, peleka hiyo damu sasa, peleka hiyo damu sasa, peleka hiyo damu. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ile madhabahu upande wa mama yangu inayopiga kelele kunizuia mimi kuendelea, sema damu ya Yesu piga kelele leo. Damu ya Yesu ikapiga kelele juu ya ile madhabahu upande wa mama yangu. Sema damu ya Yesu piga kelele sasa, piga kelele sasa. Sema damu ya Yesu ipige kelele, ipige kelele juu ya ile madhabahu upande wa mama yangu inayokaa kuyarudisha mateso kwenye maisha yangu, inayokaa kuyarudisha mateso kwenye maisha yangu. Sema damu ya Yesu piga kelele sasa, piga kelele sasa. Sema damu ya Yesu piga kelele sasa. In Jesus mighty name. Ashes, naomba wale wenye watoto msaidie kuwashika. Wale wenye watoto. Kama ni mdogo sana unaweza kukaa chini. Naomba tushike matumbo yetu. Kuna vyakula ambavyo tulilishwa. Hivi vyakula ni vya kiagano. Shika matumbo, ni vya kiagano. Na kwa sababu ni vya kiagano, vinavyokuwepo kwenye maisha yetu huwa vinarudisha mateso. Ni vyakula vya kiagano ambavyo viliwekwa kichawi na madhabahu. Vilivyowekwa kichawi, lengo lake ilikuwa ni kuhakikisha huyu mtu kila wakati anakuwa kwenye hayo mateso. Kila wakati anakuwa kwenye hayo mateso. Nguvu inaanza kupita. Inaanza kupita. Inaanza kupita. Inaanza kupita. Na huyu mtu amezuiliwa kwenye eneo la ndoa. Inaanza kupita hiyo nguvu. Inaanza kupita hiyo nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kile chakula ambacho alilishwa cha kiagano, kile chakula cha kiagano, kile chakula cha kiagano sasa hivi kikatoke. Kikatoke. Chakula cha kiagano kwa mara ya kwanza. Leo iko chakula cha kiagano ambacho wamelishwa, kinachorudisha mateso, kinachorudisha mateso, kinachorudisha mateso. Haya, waachiliwe kwa mara ya kwanza, aachiliwe kwa mara ya pili, aachiliwe kwa mara ya tatu. Iko chakula, iko chakula, iko chakula, iko chakula, iko chakula cha kiagano kilichoachiliwa na madhabahu, cha kiagano kilichoachiliwa na madhabahu, cha kiagano kilichoachiliwa na madhabahu. Iko chakula, chakula kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Iko chakula kitoke sasa, kitoke sasa, kitoke sasa. Iko chakula kiachiliwe, iko chakula kitoke, iko chakula kitoke, iko chakula kitoke, iko chakula kitoke kwa mara ya pili. Iko chakula kinatoka kwa mara ya pili. Iko chakula kinaachiliwa. Anatoka huyu, anatoka sasa, anatoka sasa. Kile chakula ndicho kiagano kilichotoka kwenye madhabahu, kilichotoka kwenye madhabahu, kilichotoka kwenye madhabahu. Hao watu Mikono yao itaanza kutingishika, maana iko chakula kilivyowekwa, kiliwekwa kiagano, kiliwekwa kiagano, kiliwekwa kiagano, kiliwekwa kiagano. Hao wote ambao mikono yao inatingishika, Mungu anaanza kuwatoa, Mungu anaanza kuwatoa, Mungu anaanza kuwatoa. Wako wapi hao? Mungu anawatoa, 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 anawatoa. Iko chakula kilichokaa kwa muda mrefu, kiagano, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iko chakula kinatoka. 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 Iko chakula kinatoka cha kiagano kutoka kwenye madhabahu, cha kiagano kutoka kwenye madhabahu kinatoka. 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 Kinatoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tena kuvuta pumzi mara 6. Nataka ukavute pumzi ndani. Kuna chakula lazima kitoke. Vuta pumzi kwa mara ya kwanza. Vuta pumzi kwa mara ya kwanza. Vuta pumzi zaidi. Vuta zaidi. Vuta zaidi. Vuta zaidi. Vuta zaidi. Vuta zaidi. Vuta zaidi. Toa, toa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo pumzi toa, toa zaidi, toa zaidi, toa zaidi. Unapotoa ndivyo ambavyo wao wanatoka. Toa hiyo pumzi kwa jina la Yesu, toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi kwa jina la Yesu. Kila mwenye chakula kilichoka kwa muda mrefu, kilichoka kwa muda mrefu, kilichoka kwa muda mrefu, iko chakula kinatoka, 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 kinatoka. Iko chakula kinatoka, iko chakula kinatoka, iko chakula kinatoka, iko chakula kinatoka, kinatoka sasa, kinatoka sasa, kinatoka sasa kwa jina la Yesu. Vuta kwa mara ya pili. Roho Mtakatifu, wanapovuta pumzi, ni pumzi yako, wakaachiliwe. Ni pumzi yako, wakaachiliwe. Ni pumzi yako, ni pumzi yako. Wanaopata shida walete mbele. Ni pumzi yako, ni pumzi yako, ni pumzi yako. Wanaovuta hii pumzi ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako, ni ya kwako. Vuta mara ya pili, vuta hiyo pumzi, vuta hiyo pumzi zaidi, ivute, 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 ivute. Aya, itoe sasa, itoe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toa hiyo pumzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toa hiyo pumzi zaidi, toa hiyo pumzi zaidi, toa hiyo pumzi zaidi, toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vuta kwa mara tatu, vuta kwa mara tatu hiyo pumzi, vuta kwa mara tatu hiyo pumzi, vuta kwa mara tatu hiyo pumzi, vuta kwa mara tatu hiyo pumzi. Vuta zaidi, vuta zaidi, vuta zaidi, vuta zaidi. Itoe, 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 itoe. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hawa watu ile agano livunjike sasa, la chakula livunjike sasa, livunjike sasa, livunjike sasa, livunjike sasa kwa jina la Yesu. Vuta, vuta tena, vuta tena hiyo pumzi, vuta tena hiyo pumzi, vuta tena hiyo pumzi, vuta tena hiyo pumzi, vuta zaidi, vuta zaidi, vuta zaidi hiyo pumzi, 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 vuta zaidi, itoe, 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 itoe. Vuta tena hiyo pumzi, vuta zaidi. Roho Mtakatifu anapovuta ni pumzi yako. Roho Mtakatifu anapovuta ni pumzi yako. Vuta zaidi, vuta zaidi, vuta zaidi. Aya, itoe, itoe, itoe kwa mara ya mwisho. Vuta zaidi hiyo pumzi. Roho Mtakatifu wanapovuta hii pumzi ni pumzi yako. Wanapovuta hii pumzi ni pumzi yako. Wanapovuta hii pumzi ni pumzi yako. Kwa mara ya mwisho wakatoke. Kwa mara ya mwisho wakatoke. Hao wengine ni makuhani wakatoke. Hao wengine ni makuhani wakatoke. Hao wengine ni makuhani wakatoke. Hii mara hao wengine ni makuhani wakatoke.
Hawa wengine makuhani, achia hiyo pumzi. Hawa wakatoke ni makuhani. Toa hiyo pumzi, toa hiyo pumzi. Toa hiyo pumzi, hawa makuhani waachiliwe. Hawa makuhani waachiliwe. Hawa makuhani waachiliwe. Toa hiyo pumzi. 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 Hawa makuhani waachiliwe sasa. Hawa makuhani waachiliwe sasa. Hawa makuhani waachiliwe. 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 Hawa makuhani. Nyosha mkono juu zaidi. Nyosha mkono juu zaidi. Nyosha mkono juu zaidi. Hawa makuhani waachiliwe. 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 Oh, hiyo nguvu inapita, hawa makuhani wanaachiliwa. Hiyo nguvu inapita, hawa makuhani wanaachiliwa. Hawa ni makuhani. Hawa ni makuhani, sio watu wa kawaida. Hiyo nguvu inapita, wanaachiliwa. Hawa wote wanaachiliwa. Hawa wanaachiliwa. Hawa wanaachiliwa, makuhani wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa. Hawa makuhani waachiliwe, hawa makuhani waachiliwe, hawa makuhani waachiliwe, hawa makuhani waachiliwe, hawa makuhani waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa, waachiliwe sasa. Hawa makuhani waachiliwe, hawa makuhani waachiliwe. Ushers, hamuoni watu wanapata shida? Hamuoni watu wanapata shida kule? Hawa makuhani waachiliwe. Oh, hawa ni makuhani waachiliwe. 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 Hawa ni makuhani waachiliwe kwa mara ya kwanza. Ni makuhani waachiliwe kwa mara ya pili. Ni makuhani waachiliwe kwa mara ya tatu. Ninaona crown. Hawa watu wana taji isiyo ya kawaida. Wana taji lakini walishikiliwa kwa muda mrefu. Wana taji, naiona taji. Naiona taji. Naiona taji. Hao ni makuhani. Naiona taji. Naiona taji. Naiona taji. Naiona taji. Hao walioshikiliwa taji yao. Walioshikiliwa taji yao. Haya waachiliwe. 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 Naiona taji. Hao watu wana taji. Wana taji. Wana taji. Naiona taji. Hii taji sio kawaida. Naiona taji. Naiona taji. Naiona taji. Naiona taji. Naiona taji. Aya waachiliwe. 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 Naiona taji. Hii taji ni ya gold. Hii taji ni ya gold. Hawa watu waachiliwe. Ni makuhani. Ni makuhani. Ni makuhani. Oh, nasikia kuna watu sauti zao zimebeba mamlaka ila walishikiliwa. Sauti zao zimebeba mamlaka ila walishikiliwa. Sauti zao zimebeba mamlaka ila walishikiliwa. Sauti. Sauti. I call them ni sauti. I call them. I call them now. I call them. Hii nguvu inaanzia madhabahuni. Mungu anaanza kuwafungua kuanzia madhabahuni. Oh, hao watu wana sauti ila sauti zao zilishikiliwa. Hao watu wana sauti lakini sauti zao zilishikiliwa. Hao watu wana sauti. I call them now. Nawaita. Nawaita sasa. Nawaita sasa. Nawaita sasa. Oh, naona bado kuna watu wana sauti. Hawa watu wana sauti. Maanake ninaona kusanyiko kubwa. Na hilo kusanyiko, huyu mtu amesimama anaongea, ila sauti yake haisikiki. Amesimama anaongea, lakini sauti yake haisikiki. Aya sasa atoke, atoke sasa, atoke sasa. Kuna watu wawili. Hawa watu wawili lazima waachiliwe. Kuna watu wawili. Hawa watu sauti zao sio za kawaida. Hawa watu sauti zao. Hawa watu sauti zao sio za kawaida. Lakini walishikiliwa. Wako juu, sauti zao hazitoki. Wanajaribu kutoa sauti lakini sauti haitoki. Maana wakasema huyu ataenda wapi? Kwa nini aende? Wanasema kwa nini aende huyu? Wanasema kwa nini aende? Aya, nakuita utoke, nakuita utoke, nakuita sasa, nakuita sasa, nakuita sasa. Come out, come out, come out. Bado mmoja, namuona huyu. Oh, huyu ni mtu mkubwa. Alafu ndani yake kuna huduma ya wanawake. Ndani yake kuna huduma ya wanawake. Njoo, toka sasa. Aya, toka sasa. Aya, toka sasa. Toka. Naona huduma ya wanawake. Huyu ana huduma ya wanawake. Huyu ana huduma ya wanawake. Namuita sasa. Namuita sasa. Come out. Come out. Come out. Come out. Oh, naona huduma ya wanawake sio kawaida. Shaliva rina mahante velekora diga bahatas. Ferina meliga bahatis.
Naiona huduma ya wanawake. Sheliva hana mariga bahatas. Fekira mahate. Rekabila hata. Shaliga bahata belahuza vila hantes. Ashes, praise, shuka chini mkasaidie. Shuka chini mkasaidie. Shuka chini mkasaidie. Shuka chini mkasaidie. Oh, I see this power is not a normal power. Rela bahita bahatas. Mungu anasema leo nimekuja kwa ajili ya wakuu wangu. Anasema nimekuja kwa ajili ya wakuu wangu. I have come for my great men. I have come for my great people. I have come for my great ones. Ah, ninaona wakuu leo. Ninaona wakuu leo. Anasema nimekuja kwa ajili ya watu wakuu tu. Ah, sio wadogo, ni watu wakuu. I have come kwa ajili ya watu wakuu. Lakini madhabahu ilisimama na kusema huyu haruhusiwi kutoka. Sauti yake hairuhusiwi kudhihirika. Sauti yake hairuhusiwi kudhihirika. Sauti yake hairuhusiwi kudhihirika. Emalike parida bahatas. Naona mtu mmoja ambaye huyu mtu, naona kuna mtu ambaye alikuwa anaombea sana ndoa na Mungu anamjibu, sio kwa sababu tu ya hiyo, lakini kwa sababu ndani yake kuna huduma. I see the ministry. I call him now. Aachiliwe, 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 aachiliwe sasa, aachiliwe sasa, aachiliwe sasa. Oh, huyu atakapoingia kwenye ndoa, I see the great ministry upon her life. Walizuia kwa muda mrefu. Shatabaliga bahata rakapayada shaleka palia rakataya. Ayachiliwe sasa, aachiliwe sasa, aachiliwe. Oh, ananiambia huyo aachiliwe, huyo aachiliwe, huyo aachiliwe. Shela bakatalia radekapalia daba shalabahata ratabaliga bahata aiga baradisa. Aachiliwe. Haya, aachiliwe, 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 aachiliwe. Oh, I see something. Hiki kitu sio cha kawaida ambacho Mungu anaenda kufanya. Oh, ninaona mstari. Mtu alicholewa mstari. Kila wakati anapoenda anaishia tu hapo. Kila wakati anapoenda anaishia tu hapo. Haendelei mbele zaidi. Kila wakati anaenda anaishia tu hapo. Aendelei zaidi. Kila wakati anaenda anaishia tu hapo. Aendelei zaidi. Ah, there is power inashuka kwa ajili yake. Kuna nguvu inashuka kwa ajili yake. Huyu kila wakati anaishia hapo hapo. That power inashuka. Inamfungua. Inamfungua. Anauvuka huo mstari. Ninamwona anakimbia sana. Anakimbia sana, anauvuka. Kuna mtu atashangaa miguu yake inapata speed ya kukimbia. Kuna mtu miguu yake itapata speed ya kukimbia. Ah, kuna mtu miguu yake itaanza, atasikia kama inawasha, atasikia kama inawasha, atasikia kama inawasha, atasikia kama inawasha. Maana yake ni Mungu anamtoa, maana yake ni Mungu anamtoa. Aya, katika jina la Yesu. Huyu ambaye alicholewa mstari akaambiwa hapa ndo atakuwa anakaa, atoke sasa, atoke sasa. Aachiliwe, aachiliwe. Endesha maisha yao. Moja ya kitu shetani akikiweka, anawekaga neno. Nyosha mkono wako juu. Anawekaga neno, anawekaga neno, anawekaga neno. Naliona neno liliwekwa juu ya madhabahu, na alipoliweka hilo neno wakasema hili ni kwa ajili yake huyu, kwa sababu huyu anajiweka kama nyota. Maana yake huyu ni nyota. Maana yake hili neno huyu aliweka kwa sababu ni nyota kwenye familia. Huyu ni nyota kwenye familia. Huyu ni nyota kwenye familia. Huyu ni nyota kwenye familia. Shusha mikono chini. Wanaume peke yao inua mikono juu. This is special. Wanaume inua mikono yenu juu. Oh, hii nyota. Naona kuna wanaume Mungu anawatoa. Naona kuna wanaume Mungu anawatoa. Kuna wanaume ni nyota. I see kuna wanaume ni nyota. Lakini wao wakasema hapana, huyu kwa nini atoke? Wakasema huyu kwa nini atoke? Hawa wanaume ambao ni nyota, na waita sasa atoke, na waita sasa atoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawa ambao ni nyota na waita. Hawa ambao ni nyota na waita. Hawa ambao wana nyota. Hawa ambao wana nyota.
Hao ambao wana nyota, hao ambao ni nyota. These are the not normal star. Na waita hao ambao ni nyota. Nyota. Hawa ni wanaume nawataka. Kuna mwanaume ni nyota, nyota yake ni kali sana. Lakini walizuia hiyo madhabahu. Namtaka yule wa mwisho. Madhabahu ilimzuia. Wakasema huyu kwa nini nyota yake? Wa mwisho. Hawa wanaume alizuiliwa. Huyu ni nyota. I see this star. I see this star. I see this star. Mungu anapomfungua huyu, anafungua nyota za wanaume. Anapomfungua huyu, anafungua nyota za wanaume. Anafungua nyota za wanaume. Anafungua nyota za wanaume. Anapomfungua huyu, anafungua nyota za wanaume. Nyota za wanaume. Ile nyota iliyozuiliwa, I call it now. I call it now. Kwa mara ya pili. Kwa mara ya tatu, nyota. Naiona nyota. Wanawake wekeni mikono kwenye matumbo. Kuna wengine wamewekewa uzao wa kiume, lakini kila wakati wanapitia vita sana. Ndani yao kuna uzao wa kiume, na ndani yao kuna hiyo nyota. Ndani yao kuna hiyo nyota. I call them now. Wekeni wanawake kwenye mikono kwenye matumbo. Kuna nyota. Hawa wanawake wana nyota ndani yao. Kuna nyota. Hawa wanawake sio wa kawaida. Hawa wanawake sio wa kawaida. Hawa wanawake sio wa kawaida. Ambao ndani yao kuna hiyo nyota. I call them now. I call them now. I call them now. I call them sasa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe. Kuna nyota ndani yao. Kuna nyota ndani yao. Hawa wanawake kuna nyota. There is a star. I see. Kuna wanawake wawili bado. There is a star. There is a star. Na Mungu alilitenga tumbo lake because there is a star. Na Mungu alitenga tumbo lake because there is a star. I call him now. I call her now. Atoke sasa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ayaachiliwe. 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 Achiliwa sasa. Achiliwa sasa. Achiliwa sasa. Achiliwa sasa. Hii nyota inatakiwa itoke. Hii nyota inatakiwa itoke. Ala kaparadaba. Hawa nyota yao sio ya kawaida. Kuna Musa ndani yao. Kuna Musa ndani yao. Kuna Musa. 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 I call them. Ndani yao kuna Musa. Na waita ambao ndani yao kuna Musa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Waachiliwe sasa. Ndani yao kuna Musa. Ndani yao kuna Musa. Oh, wengine wanaona kama wanapitia mateso, lakini ndani yao kuna Samueli. Hawa ni kina Ana. Haya mateso yamefika mwisho. Haya mateso yamefika mwisho. As this power is moving, wanaachiliwa sasa. Watoke sasa. Watoke sasa. Watoke sasa. Haya waachiliwe. Haya waachiliwe. Haya waachiliwe. Namuona Samueli anapiga kelele ndani ya tumbo lake. Rebeka alikuwa anapiga kelele, lakini alikuwa hajui kwa nini anapiga kelele. Oh my God. Watoto walikuwa wanapiga kelele kwenye tumbo lake. Akaenda kwa Mungu akamwambia, hao ni mataifa mawili yanapiga kelele ndani yako. Mungu akamwambia, rakatila bahata shaliga bahate rekoza. Mungu akamwambia kwamba haya ni mataifa mawili yanapiga kelele ndani yako. Aiya, kuna mataifa mawili ndani ya mtu yanapiga kelele. And this voice is not a normal voice. As I touch my naposhika tumbo langu, hao mapacha sasa wanaachiliwa. Hao mapacha wanaachiliwa, wanaachiliwa. Come out, come out, come out, come out, come out, come out, come out. Hey, ayachiliwe, achiliwe. This is the time. This is the time. Shalaka paradaba. Hey! This is the time. Nasikia mapacha yanapiga kelele ndani yake. Mapacha. Oh, Mungu anasema huyu sio mtu mdogo. Oh, kuna Yakobo na Esau ndani yake. Kuna Yakobo na Esau ndani yake. I call her now.
Achiliwe sasa. Kuna Yakobo na Esau. Achiliwa sasa, achiliwa sasa, achiliwa sasa, achiliwa sasa. Kuna Yakobo na Esau ndani yako. Kuna Yakobo na Esau ndani yako. Rakatabalada shaleke pariga bahata. Kuna Yakobo na Esau ndani yako. Kuna Yakobo na Esau ndani yako. Kuna Yakobo na Esau. Mwache tu anapopiga kendo anatoka. Mwache tu, akisha tu ajigonge. Akisha tu ajigonge. Huyu kuna Yakobo na Esau anatoka. Rale kapalidaba. Oh. Oh. Nasikia sauti inaniambia. Oh, sauti imekuwa adimu ya kwangu. Na wataka manabii. Nasikia Mungu anasema sauti imekuwa adimu ndani ya mji. Na wataka manabii. Huyu mwanamke ndani yake kuna manabii. Huyu mwanamke ndani yake kuna manabii. Aachiliwe sasa. Aachiliwe sasa. Aachiliwe sasa. Oh, radabakavila bahante velegabiada. Shavena mahite baladia. Radege basifregide bahata. Shatabalada. Oh. Nyosheni mikono juu. Mbele yangu ninaona bendera nyingi. Ninaona bendera nyingi sana za nchi mbalimbali. Na ninavyoona hizi bendera, Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kuna watu destiny yao haitaki kuishia Tanzania. The people destiny yao. Maana naona bendera nyingi sana. I see a lot of flags. Anatoka. Roho Mtakatifu ananiambia huyu mtu hataki kuishia Tanzania. Kuna nchi anatakiwa akanyage. Ninavua viatu vyangu. Father, as I walk in this
Huyu mtu anakanyaga kwenye hizo nchi alizozuiliwa. Kuna watu wamezuiliwa kwenye hizo nchi. Kuna mwingine
ni mfanyabiashara anatakiwa aende China kuchukua mzigo, lakini kila siku amezuiliwa. Atoke sasa, atoke sasa, atoke sasa, atoke sasa. Huu ni wakati wake atoke. Huu ni wakati wake atoke. Huu ni wakati wake atoke. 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 Ashes. Mtu akija mbele haruhusiwi kurudi nyuma. Bado I still see hizi bendera. Ninaziona bendera. Naziona bendera. Naziona bendera. Na hii bendera sasa hivi ninayoiona ni kama Mungu anasema huyu ni mtumishi wa kimataifa. Anasema this is my international minister. Anasema huyu ni mtumishi wangu wa kimataifa. I call him now. I call her now. Aachiliwe sasa. Aachiliwe sasa. Nenda international sasa. Nenda international sasa. Huu ni wakati wake. Aliposhikiliwa atoke sasa. Atoke sasa. Atoke. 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 Radege baliga bahatas. Vela madiga bahuza vila hante. Regebatiza vina hanta. La sova niga. Efratila. Makatila bahate. Regira bahata. Oh, I still see. Bado naona hizi ramani. Ninaona hizi ramani. Ninaona hizi ramani. Oh, ninaiona nchi. Na hii nchi, huyu mtu anataka kuvuka kwenye ule mpaka kuingia kwenye hiyo nchi. Lakini anaambiwa huruhusiwi kuingia. Anaambiwa huruhusiwi kuingia. Anaambiwa huruhusiwi kuingia kwenye hiyo mpaka. Anaambiwa huruhusiwi kuingia kwenye mpaka. Na kwenye familia yao kila wakati wanateseka hawa watu. Wakitaka kutoka kwenda nje ya nchi wanateseka sana. Na hata wakifika maisha yao yanakuwa magumu. Hawa watu sasa waachiliwe. Hawa sasa waachiliwe kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa, watoke sasa. Nyanyua yule dada pale. Rise up my sister. Rise up, yes. Nyosha mikono yako juu. Kuna kitu Mungu ameweka kwake. Oh, Mungu atamfanikisha sana kwenye elimu. There is something God is doing. Oh, kuna watu Mungu amewaandikia. Hawa watu wataenda kufanikiwa sana kwenye elimu kwa sababu ni viongozi. Ni viongozi. Ni viongozi. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu.
Wale ambao ni viongozi. Wale ambao ni viongozi, kuna watu ni viongozi, lakini kwenye familia elimu zinazuiliwa. Hawa ni viongozi. Hawa ni viongozi. They are mighty leaders. They are mighty leaders. They are mighty leaders. They are mighty leaders. Hawa ni viongozi wakuu, lakini elimu kwenye familia imezuiliwa. Kila ambaye elimu imezuiliwa aachiliwe sasa, aachiliwe sasa, aachiliwe sasa. Yoyote ambaye elimu imezuiliwa na ni kiongozi, huu muda aachiliwe. Ni muda wake aachiliwe. Ni muda wake aachiliwe. Ni muda wake aachiliwe. Ni muda wake aachiliwe. In the mighty name of Jesus. Rudini mkakae. Mshangilie Yesu. Kuna kitu cha mwisho Mungu anataka kufanya. Oh, shaliga paradies. Ferabila anta velakura. Elebiras efradiga bahates. Renila hushakila bahate. Teriga balina mahates. Relika ba. Nyosha mikono yako juu. Naona mkono wangu wa kushoto umekuwa mzito sana. Umekuwa mzito sana. Nyosha mkono wangu wa kushoto juu. Wa kushoto. This is what God wants to do. Nyosha mkono wa kushoto juu. Shalira baradas. Feragide bahates. Naona mkono wangu wa kushoto umekuwa mzito. And the Lord is saying, Mungu anasema kuna kingdom financiers. Nataka niwapake mafuta. Kingdom financiers. I see this is not a normal anointing. This is not a normal anointing. There are kingdom financiers here. Anawapaka mafuta. Ela diga bahata valana maana. Naona mafuta yanashuka. Mafuta yanashuka. These are the kingdom financiers. Leke parida bahantes. Mungu ameweka ndani yao kiu ya kumtumikia Mungu kupitia fedha. Mungu ameweka ndani yao kiu ya kumtumikia Mungu kupitia fedha. This anointing is flowing. Oh, paka unaachiliwa. Unaachiliwa. Naona watu nane. Watu nane. They are kingdom financiers. I call them now. Naona wako nane. Wako nane. They are kingdom financiers. They are kingdom financiers. Hawa sasa waachiliwe. This anointing is flowing unto them. Ushers, hawa wakipata shida msiwalete mbele. Because the Lord is doing unto them. Msiwalete mbele. Msiwalete mbele. Msiwalete mbele. They are kingdom financiers. Bado. Bado. Kuna watu wanne bado. These are the four people. These are four people, very giant. Naona mkono wangu wa kushoto unazidi kuwa mzito. These are the giant kwenye people are not normal people. I declare wanatembea. There is a speed. Mungu anaachilia speed kwenye uchumi wao. Anasema naitaka fedha yao kwa ajili ya ufalme wangu. Anaachilia speed zaidi kwao. Wanakimbia. Wanakimbia kwenye uchumi. Wanakimbia kwenye uchumi. Wanakimbia kwenye uchumi. Ala kataladaba. Kuna speed. These four people. Oh, there is a speed Mungu anaiachilia zaidi juu yao. These people, there are speeds. Financial speed. Financial speed. Hawatateseka tena na fedha. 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 Financial speed. Aya, waende sasa. Waende sasa. I declare in the mighty name of Jesus. Waende sasa. Waende sasa. Waende sasa. Kwa jina la Yesu. I speak in the mighty name of Jesus. Hawa waende. Hawa waende. Hawa waende. They are going more. Wanaenda zaidi. Anaenda zaidi. Mungu anawafanikisha sana hawa watu. I see the Lord is nawaona. Ile crown niliyoona kwa mara ya kwanza, naiona sasa Mungu anawafika watu. Kuna watu Mungu anawafika crown. Kuna watu Mungu anawafika crown. Alafu wanasema hii crown ni ya heshima. Anasema hawa watu walikuwa na aibu kwa muda mrefu. Lakini right now anasema ninawavika vazi la sifa.
Vazi la sifa. Vazi la sifa. Vazi la sifa. These people, they are not normal people. Naona crown, bado naona crown. Naona crown. Naiona crown zaidi. Naiona crown zaidi. Naiona crown zaidi. Pande kuna watu watatu. This crown nashuka juu yao. This crown nashuka juu yao. This crown inashuka. It is not a normal crown. It is not a normal crown. Inashuka sasa. Inashuka sasa. Inashuka sasa. Waleteni mbele. Waleteni mbele. Waleteni mbele, waleteni mbele, waleteni mbele. That crown. I see a crown. I see a crown. And this crown. Aya sasa. Waachiliwe sasa hawa. Hawa ndio ambao kuna crown isiyo ya kawaida. These people are no crown. Amebakia mmoja. As I finish with this one. As I finish with this one. Na huyu mmoja aliweka nadhiri. Na Mungu anampa crown kwa sababu kuna nadhiri aliiweka, sio ya kawaida. Mungu aliweka nadhiri huyu mtu kwenye maisha yake. Aliweka nadhiri. Aliweka nadhiri. Aliweka nadhiri. Aliweka nadhiri. Aliweka nadhiri. Aliweka nadhiri. Naona ile nadhiri inapiga kelele juu ya madhabahu. Na inapiga kelele huyu mtu. Ndio maana leo Mungu anamtoa. Ile nadhiri inapiga kelele. Aya, hiyo crown ije juu yake. Hiyo crown ije juu yake. Akatoke leo. In the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, I decree and I declare in the mighty name of Jesus. Yoyote ambaye ametoka siku ya leo hatarudi kwenye mateso kwa mara ya pili. I decree and I declare in the mighty name of Jesus. Yoyote ambaye ametoka kwenye mateso hatarudi tena kwenye mateso. Kila ambaye alikuwa na mateso kwenye ndoa, hayo mateso hayatarudi mara ya pili. I decree and I declare in the mighty name of Jesus. Yoyote ambaye alikuwa na mateso kwenye eneo la uchumi, hayo mateso hayatarudi mara ya pili. I decree and I declare kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye alikuwa na mateso kwenye kazi yake, I decree and I declare kwa mamlaka ya jina la Yesu, hayo mateso hayatarudi tena. Father, in the mighty name of Jesus, ile madhabahu ilikuwa inapiga kelele juu yao haitapiga kelele tena. From today I speak life kwenye maisha yao. Kila kitu kwenye maisha yao kitaenda. Mateso hayatarudi tena kwenye maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Father, siku hii ya leo nimewakabidhi watoto wako madhabahuni pako. Neema yako Mungu ndio ikasimame. Adui asipate nafasi ya kuwaona siku zote za maisha yao. Neema yako Mungu ikawe juu yao, ukazidi kuwafanikisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Shangilie Yesu. Shangilie Yesu zaidi kwa kile ambacho amekifanya. Shangilie zaidi Yesu. Kama unakiamini kile ambacho amekifanya, mshangilie zaidi. Kama unakiamini kile ambacho amekitenda, mshangilie zaidi na zaidi. Mshangilie zaidi na zaidi. Mshangilie zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.